Mheshimiwa Khamis Ramadhani Abdallah, Jaji Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Mohamed Chande Othman, Jaji Mkuu Mstaafu, Mheshimiwa Rosemary Senyamule, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, na nimeambiwa kuna wakuu wa wilaya wote wa mkoa wa Dodoma na mikoa jirani. Mheshimiwa Jaji Nestor Kayobera, Rais wa Mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, Mheshimiwa Dr. Mustafa Mohamed Siyani, Jaji Kiongozi, Mheshimiwa Dr. Damas Daniel Ndumbaro, Mbunge, Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Balozi Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa majaji wa Mahakama Kuu, Mheshimiwa Hamza Johari, Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Waheshimiwa majaji wa rufani wastaafu, jaji kiongozi wastaafu na majaji wastaafu, Waheshimiwa makamishna wa Tume ya Utumishi wa Mahakama, Profesa Elisante Ole Gabriel, Mtendaji Mkuu wa Mahakama, Mheshimiwa Eva Nkya, Msajili Mkuu wa Mahakama ya Tanzania, Bwana Leonard Baraka, Katibu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Bwana Boniface Mwabukusi, Rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika, waheshimiwa mabalozi, wawakilishi wa mashirika ya kimataifa, wasajili, naibu wasajili, wakurugenzi, watendaji wa mahakama, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini, wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ningependa kwa aina ya kipekee kuwatambua wageni wetu kutoka Ireland ambao wametutembelea. Mheshimiwa Rais, kila mwaka wiki ya sheria huwa majaji wa Tanzania huwa na kongamano la kimataifa na majaji wenzao kutoka nchi mbalimbali, na mwaka huu tulikuwa na bahati ya kuwa na wageni kutoka nchi ya Ireland ambao ni marafiki wakubwa wa Tanzania ambao wamejiunga na sisi vile vile katika hii siku ya sheria. Ningependa kuwakaribisha sana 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 Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mahakama ya Tanzania. Mheshimiwa Rais, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kukutana tena katika siku hii muhimu kwa Mahakama ya Tanzania na kwa wadau wote wa sheria nchini tukiwa na afya njema. Ni siku ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nchi Tanzania, kutupa sheria na vile vile kutupa wasimamizi wa haki na wasimamizi wa sheria. Kwa niaba ya Mahakama ya Tanzania natoa shukrani za dhati kwako kwa kukubali mwaliko wangu wa kuwa mgeni rasmi pamoja na majukumu mengi ambayo unayo ya kitaifa na ya kimataifa, hasa ukizingatia aina ya mwaka wa kisiasa tulionao. Hii ni mara yako ya nne, Mheshimiwa Rais, kuwa na sisi na umekuwa ukosi. Tulianza kuwa na wewe 2022, 2023, 2024 na tumejaliwa vile vile mwaka huu kuweza kuwa na wewe kama mgeni rasmi. Unaipa siku yetu uzito wa kipekee. Ningependa vile vile kumshukuru sana Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa hotuba yako, vile vile Rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika kwa hotuba yako. Mheshimiwa Rais, maadhimisho ya Siku ya Sheria mbali na kuashiria kuanza kwa mwaka mpya wa mahakama, yamekuwa ni yakitumika kufikisha maombi kwa Mwenyezi Mungu, kuwaombea watoaji haki, kuwakumbusha kuwa kazi ya utoaji haki ni kazi ya Mungu na sisi ni kama mawakala wake. Nawashukuru sana viongozi wetu wa dini ambao leo umeweza kutukumbusha kwamba sisi tulivyohapa tulishika vitabu vya Mungu, vile vile tulishika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vile vile tulishika ahadi ya uadilifu. Kwa hiyo leo ni siku ya kukumbushana viapo vyetu vinasema nini. Mheshimiwa Rais, leo vile vile ni siku ambayo tunamshukuru Mungu kwamba mwaka uliopita baadhi yetu walikuwa hapa, lakini sasa wametangulia mbele ya haki. Ninaomba kila mmoja wetu kwa wakati wake atenge angalau dakika moja kuwakumbuka na kuwaombea. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha yao ambayo nadhani yamechangia katika maendeleo ya sheria hapa nchini. Mheshimiwa Rais, imekuwa utamaduni wetu kwamba maadhimisho ya Siku ya Sheria hutanguliwa na wiki ya sheria ambayo hutumika kutoa elimu kwa umma ikiwemo kuwasikiliza wananchi ambao hutoa mrejesho na maoni yao kuhusu utoaji haki nchini. Kwa mwaka huu, wiki hiyo ya sheria ilizinduliwa na Rais mstaafu wa awamu ya 4, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete tarehe 25 Januari kwenye viwanja vya Mwalimu Nyerere hapa jijini Dodoma. Mheshimiwa Rais, wananchi waliopata elimu wametoa maoni mbalimbali ambayo kwetu ni mtaji wa kutusaidia kujipima, kujitathmini na kuweka mikakati thabiti ya kuweza kuboresha huduma ambazo tumetoa. Kwa hiyo naomba kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana wananchi ambao walipata muda wa kuweza kututembelea katika mabanda mbalimbali. Na safari hii elimu ya sheria tulijaribu kuwafuata wananchi huko walipo. Tulitumia vibonzo, tulitumia vituo vya mabasi, tulitumia lifti kwenye majengo na tulitumia hata treni ya SGR kufikisha ujumbe wa siku ya sheria. Na vile vile tuliwakumbusha wananchi kwamba elimu ya sheria sio katika wiki ya sheria tu. Mahakama imeweka utaratibu kila wiki angalau mara mbili kabla ya shughuli za mahakama kuanza, huwa ni wakati wa elimu ya sheria kwa wananchi. Kwa hiyo ninaomba sana wananchi tutumie mwanya huo ambao upo katika mahakama zote. Vile vile tulikumbushana kwamba kuna namba maalum ambayo mahakama imetoa, call center, ambayo kuna watumishi wa mahakama ambayo wanasikiliza maoni na mapendekezo kwa siku 7 kwa masaa 24. Kwa hiyo ninaomba tuendelee kutumia hizo namba, tusisubiri hadi wiki ya sheria ndio tupate elimu ya sheria. Mheshimiwa Rais, naomba kidogo nizungumzie sababu ya kauli mbiu ya mwaka huu. Mwaka 2025 ni mwaka ambao ni muhimu, na naamini Mheshimiwa Spika, ukitaja mwaka 2025 nadhani mawazo yako yatakuwa ni Oktoba tu. Lakini kimaendeleo, ustawi wa jamii, kisheria, mwaka 2025 ni mwaka wa kipekee kwa sababu ni mwaka ambao tunamaliza utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025 na vile vile tuko katika maandalizi ya Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050. Kauli mbiu ya Siku ya Sheria nchini mwaka huu inatutaka tuanze kuakisi hiyo dira. Tunajitayarishaje katika kutekeleza hiyo dira? Tunaweza kushiriki namna gani ili tuweze kusaidia katika kufikia hiyo malengo na matarajio ya Dira ya Maendeleo ya Taifa 2050. Hivyo maadhimisho ya wiki na Siku ya Sheria yameongozwa na kauli mbiu isemayo Tanzania ya 2050, nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufikia malengo ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Mahakama ya Tanzania tunatambua kwamba mipango ya maendeleo ya nchi imekuwa ikiongozwa na Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025 iliyoanza kutumika mwaka 2000, na katika kutimiza lengo la Dira ya Taifa 2025, mahakama imetumia dira hiyo kikamilifu kwa kuimarisha mfumo wa utoaji haki. Na ninaweza kusema taasisi za haki madai na haki jinai ambazo ziko katika matayarisho ya kutekeleza dira mpya ya 2050, Mahakama ya Tanzania ni darasa la kujifunza, kwa sababu kwa muda wa miaka 10 tumekuwa tukitekeleza dira ambayo muda wake unakwisha mwaka huu, na tumekuwa tukijitegesha. Mheshimiwa Katibu Mkuu Katiba na Sheria anatoka wilaya ambalo dhana ya tegesha lina umuhimu wa kipekee, kwamba unataka fidia, kwa hiyo unajitegesha katika eneo ambalo unapata fidia. Sasa sisi mahakama kwa muda wa miaka 10 tumekuwa tukijitegesha katika hii dira. Tulikuwa tukisema kwamba maboresho yote tunayofanya ni utekelezaji wa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025. Hivyo hivyo nitamuomba Rais wa Chama cha Mawakili Tanganyika kwamba huu ndio wakati ili kupata rasilimali ambazo zimeahidiwa katika dira ya 2050, Tuanze kujitegesha katika hiyo dira. Tukijitegesha tunaweza kupata rasilimali zote ambazo naamini zipo katika dira hiyo. Kwa hiyo sisi mahakama tuko tayari kuisaidia Chama cha Mawakili Tanganyika kuweza kubuni mikakati ya kuweza kufikia rasilimali ambazo zipo, ambazo zitakuwepo katika hiyo dira ya 2050. Mheshimiwa mgeni rasmi, maboresho endelevu ambayo tunataka kufanya ili kutekeleza dira ya 2050 yanahitaji mabadiliko makubwa ya kifikra. Hilo ni jambo ambalo ni muhimu sana sana sana. Fikra, mindset, utamaduni, mazoea. Hatuwezi kuyafikia malengo yale kama tukibaki na fikra, tamaduni, mazoea na tabia zile zile ambazo tumekuwa nazo katika kutekeleza dira ya 2021. Na hicho ndio tulichokifanya sisi mahakama katika miaka 10. Wakati wa kutekeleza dira tulihakikisha kwamba tunashughulikia mindset, fikra, tamaduni, mazoea ambayo yanaficha mambo kama kuwa uzembe, uvivu, ulalamishi, ulaumishi, ucheleweshi. Hizi ni tabia ambazo zinaweza kuwa zinajengeka na zikawa ni sehemu ya fikra ya taasisi. Sasa ili tutekeleze hii dira, hatuwezi kufanya kazi katika kasi ile ile, ari ile ile bila kufanya mabadiliko. Na ndio maana tunasema mkifika mahakamani tutawapa ratiba tuliyotumia, ni namna gani tuliweza kubadilisha taratibu zetu, ni namna gani tulianza kufikiria upya taratibu zetu ili tuendane na kasi iliyokuwa inafanyika kupitia dira ya 2021. Uzoefu wetu unaonyesha kwamba kuna mambo ambayo ni lazima tubadilishe kifikra. Kwa mfano, kukubali kukosolewa. Na ndio maana kila baada ya miaka 3 huwa tuna kawaida ya kuomba taasisi ya nje kufanya utafiti ili kuona ni kwa kiasi gani wananchi wanaridhika na huduma zetu au hawaridhiki. Na hiyo inahitaji fikra mpya, kukosolewa. Wewe ni jaji mkuu, ni jaji, lakini unakosolewa kwamba umekosewa. Ukikubali kukosolewa, hapo tayari unakuwa fikra imebadilika. Mheshimiwa Rais, kipekee napenda kukushukuru wewe na serikali unayoiongoza. Tunaweza kuwa na mipango mizuri sana, tunaweza kuwa na fikra za kimaboresho, lakini bila uwezeshaji hizo fikra, hayo maboresho hayawezi kufika sehemu yoyote. Na ndio maana tunatarajia kwamba katika dira 2050 kutakuwa na uwezeshaji wa kutosha ili rasilimali mali, rasilimali fedha isiwe ni sababu ya sisi kushindwa kutekeleza. Na hapa lazima nikushukuru kwa kuiwezesha mahakama kupata fedha kutoka Benki ya Dunia mara mbili. Mara mbili, dola milioni 61 mara ya kwanza, dola milioni 91 mara ya pili. Ni uwezeshaji mkubwa. Kwa hiyo tumeweza kutekeleza dira kupitia maboresho kwa sababu ya uwezo wako, ukaribu wako, wepesi wako wa kutuwezesha. Tunakushukuru sana sana kwa hilo. Kwa hiyo sisi wote ambao tunajadili dira ya 2050 ni lazima tuanze kutayarisha mikakati, mipango na bajeti ili tukienda kwa Mheshimiwa Rais na serikali yake kuomba kuwezeshwa, tuweze kujua tunawezeshwa kitu gani. Mipango yenyewe, rasimu hii ni karatasi tu, inahitaji msukumo wetu ili iweze kufanya kazi. Na hatua ya kwanza kabisa ni sisi ambao tunatekeleza sheria kila siku, tunatekeleza sera kila siku, ndio tunatakiwa kuja na mipango ya kuweza kuleta hayo mabadiliko. Na ukisoma dira 2050 imetoa ahadi nyingi sana kwa wananchi. Inaonyesha kwamba kutakuwa na ongezeko kubwa sana la watu.
Sasa tunajitayarishaje ili kukabili changamoto au utoaji wa haki kwa watu ambao watakuwa wameongezeka kwa kiasi hicho? Kwa hiyo huu mwaka ni wa kipekee kwa sababu ni mwaka wa sisi kufikiri sana, kuangalia taratibu zetu, sheria zetu, mienendo zetu. Je, inaendana na matarajio na malengo ya dira ya 2050 au tutatembea vile vile kama tunavyotembea kasi ile ile? Kwa mfano sisi mahakamani, je, tunaweza kufikia malengo kama taratibu zetu zitakuwa zile zile? Kwa mfano kesi ndogo ya ardhi itumie miaka 5 katika mlolongo wa mahakama. Je, tunaweza kuwa washindani katika soko la ushindani la dunia? Sasa hayo ndio mambo ambayo tunatakiwa mwaka huu, pamoja na shughuli za Oktoba, lakini tuna kazi kubwa zaidi ya kufikiria, kwa sababu tunaangalia Tanzania ya robo ya pili ya karne ya 21. Hatuangalii miaka mitano mitano, tunaangalia robo ya pili ya karne ya 21. Kwa hiyo hili andiko ambalo tumepewa la dira rasimu ni andiko linalotaka fikra mpya, mabadiliko makubwa ya kitaasisi ili Tanzania iweze kuyafikia hayo malengo. Na ni mwaka ambao tunatakiwa tuwe na tahadhari kubwa, kwa sababu andiko hilo tunawaahidi wananchi, ni ahadi ya wananchi, na ahadi ni deni. Na sisi tulio katika mnyororo wa haki jinai, haki madai ni sehemu ya hizo ahadi. Mtakumbuka wakati dira ya 2025 ilivyokuwa kabla ya kuchapishwa, katika maneno ya utangulizi yaliyotolewa na Rais wa awamu ya tatu marehemu Benjamin William Mkapa, alitoa onyo na alikuwa akizungumzia robo ya kwanza ya karne ya 21. Anasema dunia ni tofauti kabisa na dunia tuliyozoea. Kwa hiyo robo ya pili lazima itakuwa ni tofauti kabisa na robo ya kwanza. Alisema dunia itatambulishwa kwa dhana ya ushindani. Kila kitu kitakuwa ni ushindani. Je, tuko tayari kufanya ushindani? Alisema dunia itatawaliwa na wale ambao wana teknolojia ya kisasa, wenye uzalishaji wenye tija, wenye miundombinu na usafirishaji na mawasiliano ya kisasa, rasilimali watu yenye ujuzi wa hali ya juu, yenye wafanyakazi wanaojituma na wanaibua mbinu mpya za maboresho. Je, sisi ni hao? Na hiyo ilikuwa ni robo ya kwanza ya karne 21. Sasa ushindani utakuwaje katika robo ya pili ya karne ya 21? Kwa hiyo safari ambayo iko mbele yetu sio nyepesi, inahitaji kufikiria upya. Na tunapozungumzia haki madai, hatugusi tu taasisi ambazo zinaishia mahakamani. Unapozungumzia haki madai, kuna taasisi nyingi sana, kuna sheria nyingi sana ambazo zinagusa haki ya mwananchi, ambazo hamna ulazima kabisa wa kuja mahakamani. Ukiangalia takwimu ambayo nimeweka katika kijitabu chenye hotuba yangu, kwa mwaka jana mahakama ngazi zote zilipokea kesi 245,000 tu. Kesi 250,000 tu ndio zilipokelewa katika mfumo mzima wa mahakama. Lakini huwezi kusema migogoro ni michache kiasi hicho. Lazima kuna taasisi nyingine ambazo zinatatua migogoro. Kwa hiyo hizo taasisi lazima tuzifahamu na ni lazima tuziwezeshe na ziwe katika utayari wa kujitayarisha katika kutekeleza hii dira. Mifano ya taasisi ambayo pamoja na sisi zinagusa haki madai katika eneo la ardhi, kuna taasisi nyingi sana zinagusa ardhi, kuna sheria nyingi sana, kuna taratibu nyingi sana zinagusa ardhi. Hao vile vile wanatakiwa kujiangalia. Eneo la maji, misitu, hifadhi, barabara, kwenye leseni, kwenye vibali, kwenye kodi, tozo, kwenye penalties, Hizi zote zinagusa haki, lakini sio zote zinakuja mahakamani. Kwa hiyo hii dhana ya haki madai ni dhana ambayo ni zaidi ya sisi. Kwa hiyo inabidi sisi wote tujitayarishe. Sasa katika uzoefu wetu sisi mahakama tunaona kwamba eneo la ardhi ni eneo ambalo linahitaji uangalizi wa hali ya juu katika dira ya 2025. Na kwa bahati nzuri dira imetambua hivi. Dira inasema, Mheshimiwa Rais, usimamizi endelevu wa ardhi ni mtaji muhimu kufikia malengo ya matarajio ya dira 2050. Dira hii inahusu usimamizi endelevu wa ardhi, eneo ambalo linasimamiwa na taasisi kadhaa na pia kuongozwa na sheria nyingi, taratibu mbalimbali. Na katika uzoefu wetu tumeona kwamba migogoro ya ardhi ndio inazaa jinai nyingi, ni chimbuko la changamoto kwenye uwekezaji, kwenye biashara, kwenye mirathi, kwenye uwekezaji na maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tukiweza kuweka ardhi katika hali ambayo ni nzuri, tutakuwa tumetatua matatizo mengi sana, na sisi mahakamani tutakuwa na migogoro michache sana, na migogoro mingi sana itaishia kwenye usuluhishi. Ili eneo kwetu sisi huwa tunaliona kwamba lina umuhimu wa kipekee. Mheshimiwa Rais, lazima tutambue kwamba sisi mahakama huwa tunakusoma, tunajaribu kusoma hotuba zako, kukusikiliza, na tunapokusoma tunaona kwamba umeonyesha dhamira ya kutaka mabadiliko makubwa ya taasisi. Ulivyounda Tume ya Haki Jinai, hiyo ni dhamira ya dhati kabisa ya mabadiliko makubwa. Sasa changamoto ni sisi kwetu. Tumeanza kupokea malalamiko kwamba kuna breki zinapigwa. Yale mapendekezo mazuri ambayo yalitokana na wananchi, kuna watu kama vile hawataki, hawayakubali. Hawajui dhamira yako kwa kuunda ile tume ni kuhakikisha kwamba haki inakuwepo katika maeneo yote ya jinai na madai. Tukikusoma vile vile tunaona kwamba ulipounda tume ya kodi, sisi mahakama tuliona kwamba itapunguza sana mashauri sio ya kodi, lakini migogoro mingine ambayo hutokana na masuala ya kodi. Hatuoni sababu kwa mfano kwa nini ukadiriaji wa kodi usikamilike ndani ya mwaka. Itapunguza sana migogoro. Kodi mwisho wa mwaka, kodi yako umemaliza, umemaliza basi. Kwa nini baada ya miaka mitatu minne unaambiwa kwamba mwaka fulani leta risiti fulani? Sasa hayo ndio maeneo nadhani Tume ya Rais ya Kodi itatusaidia sana. Sasa tukisoma nukuu ya taarifa ya Kurugenzi ya Mawasiliano ya Ikulu, tunaweza kusoma mawazo yako kwa nini unaunda hizi tume. Inasema, na nukuu, tume hiyo ya kodi imeundwa kwa lengo la kufanya tathmini ya mfumo mzima wa kodi, kuimarisha zaidi mfumo huo na kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji ili kurahisisha usimamizi wa ukusanyaji wa kodi nchini. Pia amesisitiza umuhimu wa nchi kuwa na mfumo wa kodi unaochochea ukuaji wa uchumi na viwanda kwa kuchangia ujenzi wa uchumi jumuishi unaiwezesha serikali kuwa na vyanzo vya uhakika vya mapato vinavyotabirika ili kuleta ustawi wa wananchi. Sasa sisi taasisi katika haki madai tunaona kwamba kuna mambo mengi ya kuiga kutokana na hayo maelezo, kwamba lugha iliyotumika ni lugha ya kutekeleza dira ya 2050, kwamba katika haki madai na haki jinai sisi wote ambao tunasimamia haya maeneo, huu ni wakati wa kutathmini tena mifumo yetu, kutathmini tena sheria zetu, taratibu zetu, tunavyotoa huduma, ili hizi taasisi ziweze kuchochea ukuaji wa uchumi kufikia hayo malengo, bila kulinganisha, kufanya ulinganifu kati ya shughuli zetu na dira. Hii dira itabaki kuwa ni sehemu tu ya karatasi. Kwa hiyo kazi ambayo tunayo Ni kubwa sana, sio kazi ndogo. Mwaka tayari huu ni mwezi wa pili, tumebakiza pengine miezi 10 kabla ya dira haijaanza, na dira itakapoanza wananchi wataanza kuwa na matarajio, na tusipojitayarisha mapema lawama zitarudi kwetu. Mheshimiwa Rais, kuna usemi kuwa mvaaji wa viatu ndiye anayejua wapi kiatu chake kinabana. Nadhani haya maeneo sisi ndio tumevaa viatu, tunajua wapi kuna changamoto, na hakuna mtaalamu hata mmoja anaweza kutoka nje ya Tanzania akaja kukusaidia kufanya mabadiliko na maboresho katika eneo ambalo umelifanyia kazi miaka yote hiyo. Kwa hiyo ili tuweze kuvaa viatu vinavyolingana na malengo ya dira 2050, ni lazima hatua ya kwanza tuanze kujiangalia sisi, taratibu zetu, je, zinaendana na ahadi nyingi na matarajio mengi ambayo yametajwa katika hiyo dira. Na kuna msemo wa Kiingereza unasema hii dira, it will not be like a walk in the park. Haitakuwa ni kama tunatembea bustanini. Sisi ambao tuna uzoefu wa kutekeleza dira 2025 na kazi kubwa ambayo ilibidi tufanye, na kwa bahati nzuri tuna kitengo cha maboresho ambacho kina kumbukumbu. Wadau katika sekta ya sheria, ninaomba mkipata muda mtembelee hicho kitengo, kiwaonyeshe safari tuliyopiga, tulivyojipanga, mipango tulivyotayarisha, ili tuweze kujitegesha na dira ya 2025. Tusipofanya hivyo, dira itabaki kwenye karatasi na lawama zitarudi kwetu kwamba matarajio ya wananchi hayajaweza kufikiwa. Kwa hiyo ni vizuri tuangalie business process zetu na kujiuliza, je, zinaweza kutimiza ahadi ambayo dira imetoa? Mheshimiwa Rais, kabla ya kumaliza, kuna maeneo mawili ya kukushukuru. Utakumbuka ilikuwa ni wakati wa siku ya sheria, nilizungumzia kuhusu zumari la maslahi. Lilikuwa limepigwa Zanzibar, lakini kwa mahakama ya Tanzania huku ilikuwa halijapigwa. Napenda kukushukuru sana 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 yale maombi yaliyotoka Tume ya Utumishi wa Mahakama ambao ukaelekeza yafanyiwe kazi na serikali, yamefanyiwa kazi. Ulitusihi wakati huo tusianze kucheza zile zumari, tusubiri. Tumesubiri, na ninashukuru mtendaji mkuu wa mahakama amenijulisha kuwa amefahamishwa na ofisi ya katibu mkuu kiongozi kuwa kuna maboresho mengine ya posho yamefanyika na Mheshimiwa Rais wa Chama cha Mawakili Tanganyika, hao mahakimu ambao wako pembezoni mwa Tanzania wamejumuishwa, na kama hawajapata taarifa wamuulize msajili mkuu wa mahakama, wamuulize msajili wa mahakama hayo maboresho yamekuwaje. Tunakushukuru sana kwa ahadi yako, na ninaamini bado unaendelea na mchakato, na sisi tutaendelea kuwa na subira, kwa sababu subira huvuta heri. Jambo lingine ambalo napenda kukushukuru kabla ya kumaliza ni uwezeshaji mkubwa ambao umetoa kiasi cha kukamilisha jengo la makao makuu ya mahakama ya Tanzania na jengo la makao makuu ya Tume ya Utumishi wa Mahakama. Wote mnaotumia reli ambayo wanakwaya wanasema ni reli ya kuteleza. Ukiangalia kushoto utaona kuna jengo la ajabu sana. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa majaji wamehamia kimya kimya kwa sababu bado tunasubiri ufunguo. Yale majengo ya makao makuu vile vile na makazi ya majaji tunasubiri funguo. Ukishatoa funguo huo, ndio Mheshimiwa mkuu wa mkoa alikuwa anauliza tunahamia lini, tutakuwa tumehamia. Na nakumbuka hii ni mara ya kwanza mahakama ya Tanzania inakuwa na makao makuu.
Katika historia za mahakama ya Tanzania, mara ya kwanza jengo lilipatikana ambalo lilikuwa linatumika kama makao makuu ya Mahakama Kuu ni jengo la Mahakama Kuu lililopo pale Mwembeni, Dar es Salaam, ambalo lilizinduliwa tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 1958. Lile jengo tunalotumia la Mahakama ya Rufani, Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 alipokuja kutuzindulia wiki ya sheria, alitutania na kutuambia kwamba ile ni baa, ni sehemu ya starehe tu, ni sehemu ya muda, na imekuwa sehemu ya muda kuanzia mwaka 1979 mpaka ambapo umekamilisha ili jengo. Kwa hiyo itakuwa ni heshima kubwa sana utakapotupa hilo funguo kuonyesha mchango wako mkubwa katika kuhakikisha kwamba mahakama ya Tanzania imepata jengo lake. Na hiyo tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 1958 alikuja mgeni rasmi kutoka Uingereza, anaitwa David Patrick Maxwell, Lord High Chancellor. Huyu ndiye mkuu wa mahakama ya Uingereza wakati huo. Aliaga bunge la Uingereza akasema, ninaenda Tanganyika, nimeitwa na gavana wa Tanganyika kwenda kufungua jengo la mahakama. Kwa hiyo akasema utawala wa sheria unafika Tanganyika. Kwa hiyo wakampa salamu zao. Na katika sherehe hizo za tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 1958 walihudhuria majaji wakuu wa Tanganyika, Kenya, Uganda na Zanzibar, na rais wa mahakama ya rufani ya Afrika Mashariki. Walikuwepo majaji wa Tanganyika, mawakili wa serikali na mawakili wa kutegemea. Na gwaride lilifanywa na King's African Rifles, hawapo tena hawa, kutoka brigedi ya 6, na brass band ilikuwa vile vile ni ya jeshi la King's African Rifle. Mheshimiwa Rais, kwa sababu wewe ni amiri jeshi mkuu, utaamua gwaride litafanywa na majeshi yepi, na sisi tutakuwa tayari kwa hiyo tarehe ambayo utakuwa uko tayari kupokea huo ufunguo. Mwaka 58 ufunguo ulikuwa ni wa rangi ya fedha, silver. Na kwa sababu nchi yetu ina utajiri mkubwa wa dhahabu, ikikupendeza tunaweza kupata ufunguo wa dhahabu na tutautunza. Mheshimiwa Rais, mwisho kabisa ninakushukuru tena kwa kukubali kutenga muda wako kuhudhuria na kuwa mgeni rasmi siku hii muhimu. Ninawashukuru pia wananchi wote waliojitokeza kwenye wiki ya sheria. Ninawashukuru wadau wote waliofanikisha elimu ya sheria kwa umma. Sasa nikuombe Mheshimiwa Rais utufanyie mambo mawili makubwa ambayo wadau wa sheria na Watanzania kwa ujumla wanasubiri kwa shauku kubwa, yaani kuhutubia hadhara hii ambapo utakuwa unaongea na taifa la Tanzania kwa ujumla kupitia vyombo vya habari, na pili kutuzindulia mwaka wa kazi ya kimahakama kwa mwaka 2025. Na katika kijitabu cha hotuba yangu kuna sehemu ya mwisho ambayo inaeleza kazi ambazo zilifanywa na mahakama mwaka uliopita. Kwa hiyo sisi tunaposema kazi iendelee, hiyo kazi inapimika kwa takwimu na mifano. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.